Hapa sio Komarock, pahali mawe imelala. Hapa ni Komarock.
Komarock, eneo hili takatifu linalopatikana katika kaunti ya Machakos, lina historia pana na pia sehemu tulivu ya kufanya maombi maalum.
Mahali hapa nimekuwa nikitamani sana kufika kwa sababu kulingana na yale mafundisho na napitia kanisani, nimekuja kujua kuwa mahali kama hapa ni mahali pametengwa patakatifu na kanisa. Ni mahali ambapo utakuja upate kuna stations ambazo tunaita stations ambazo kama ni Yesu alipitia, ambayo inatukumbusha umbali zile vitu ambazo tulisoma tukiwa watoto kuhusu vile Yesu alisulubiwa msalabani. Na sasa tukianzia kama ni hapa Komarock, ni mahali kuna rocks, kuna milima. Wakati ambapo unaenda kwa hiyo journey from the first station to the last station, kuna hiyo barabara ambayo sio rahisi kuenda. It's unlike other stations, unlike other places ambazo huwa tunaenda mambo kama haya. Hapa ni mahali ambapo unapitia milima, unachoka, unaanza pia wewe mwenyewe kujiwaza, kwani kama mimi niko hapa natembea na ninachoka na hata sijabeba msalaba, ni kwa sababu gani nisimtumikie Yesu?
At least ukikuja hapa unasikia moyo wako umekuwa sawa. Saa ingine tuko na huko tu kwenye kuna makelele mingi, kwenye hata huwezi kaa mzuri ukiomba, lakini ukikuja hapa unasikia uko pahali penye panafaa, na unasikia kali kabisa, unaongea na Mungu wako.
Historia yake imetiwa vitabuni mwaka 1931 kama milima takatifu.
Maeneo haya iko na historia ndefu sana. Inarudi nyuma mpaka mwaka wa 1931. Katika hapa Ukambani kuna milima mingi, kuna Ngunga, kuna Kanzaru, kuna Ndithini, kuna Mbiuni, kuna Mua, kuna Mbooni, kuna Kilimambogo na hii ni Koma Hill. Lakini Wakamba wakale walitambua mlima huu kama mlima mtakatifu, mlima wa Wakoma. Walikuwa wanakuja hapa kuleta shukurani zao kwa Mungu wakati Mungu amembariki, kuna mavuno mazuri, afya, kuna baraka mingi katika familia. Tena kungekuwa na shida, kungekuwa na kiangazi, kungekuwa wakati mwingine na njaa, kungekuwa na magonjwa. Walikuwa wanakuja hapa na wanatoa sadaka zao kwa Mungu, na kile walikuwa wanaombea hapa kwa muda usio mrefu, Mungu alikuwa anawajibu, alikuwa anawatekelezea. Walikuwa wakati wa njaa, Mungu anawajalia mvua, wanapata chakula. Kiangazi ndefu, Mungu anawajalia mvua, mimea yao inana nawiri. Kukiwa na magonjwa, wanakuja hapa, wanatoa sadaka yao kwa Mungu, na Mungu anajibu sala zao. So ikafika, waliendelea hivyo mpaka nchi yetu ya Kenya ikapata uhuru. Wakati nchi yetu ilipata uhuru, mashamba ikahalalishwa. Sasa shamba inakuwa ni ya mtu fulani na anapewa hati miliki ya hiyo shamba. Hii maeneo hii, mlima huu mtakatifu wa Koma uliangukia familia ya Mr. and Mrs. Roman Muthosi, ndio waligawiwa hapa na wakapewa title deed, na hiyo hati miliki ikakuwa kwamba hiyo imewapatia haki ya kutumia hili shamba. Baadaye kwa muda usio mrefu, serikali ya Kenya ilikuwa nataka kuweka lami hii barabara ya Kangundo Road kutoka Haile Selassie kuteremka hii yote vile mumekuja. Wakapea contract. Contractor alikuwa anaitwa Bosman, alikuwa Muisraeli. Akapewa hiyo contract na akasunguka kutafuta pahali atapata mawe aweze kutoa simiti, aweze kutoa hardcore, aweze kutoa mpaka hata ballast ya kutengeneza hiyo barabara. Sasa alipokuwa akisunguka akaona huu mlima, akaulizia na akaelekezewa kwa mwenyewe, akaenda kule na wakaongea na akakubali, kwa sababu hili jiwe hata nyinyi mkipewa ile jiwe utafanyia nini? Sasa alipopata kuna watu wa kununua, akaweza kuwauzia without consulting the community, hakushauri community na akamuuzia. Sasa wakati watu walikuwa wanaendelea kuomba hapa, Wakaanza kuona watu weupe, wakaanza kuona mashini hizi crusher hawakuwa wameona, wakaanza kuona kuna watu nia yao si kusali, inaonekana kuna shughuli imewaleta hapa kama shughuli ya kikazi. Ndio wale walikuwa wanaomba wakaanza kuwa concerned, kujiuliza hawa wageni inamaanisha namna gani, wamekuja kufanya nini na mambo mengine kama hayo. Katika hiyo harakati walipokuwa wanaleta hizo hema zao na kuleta hizo machines, pale mnaona kuna picha kubwa ya Pieta, it was Christianized. Kulionekana mama Mkamba alikuwa na mtoto. Huyu mtoto akaambia mamake, inaonekana makao yetu iko inaharibiwa na ni kama tutahama hapa. Mama yake akamwambia hapana, hatutahama hapa. Okay, wakaset crutches, wakalete mashini na wakaanza kazi. Hii ni phase 1. Mkiangalia kuanzia kituo ya sita ya njia ya msalaba, upande huu wote imechimbwa, imechongwa. Sasa wakati ule hiyo kazi ilianza, huyo mama pia alionekana mara ya pili pale kwa Pieta, na huyo mtoto akisema makao yetu mama iko inaharibiwa, tuko tunahama hapa. Na kwa hivyo walichonga hii sehemu ya kwanza mpaka pale mnaona jukwaa. Sasa wakati walikuwa wanaanza sehemu ya pili ya kumaliza huu mlima wote, huyo mama alionekana pale mara ya tatu akiwa na huyo mtoto. Sasa huyo mtoto alikuwa analia kwa sauti kubwa na muda mrefu, na mamake alikuwa anamwimbia lullaby, wimbo wa kumtuliza. Mpaka mamake sasa alikuwa anakosa uvumilivu, alikuwa anamwambia Komaroko, Komaroko. Naye mtoto anasema mama, makao yetu iko inaharibiwa, tuko tunahama hapa. Kwa hapo ndio ilitokana na jina ya hapa. Hapa sio Komarock, pahali mawe imelala. Hapa ni Koma Roko. Koma kwa Kikamba inamaanisha lala. Loko ni mtoto msichana aliyezaliwa asubuhi. Mtoto kijana alizaliwa asubuhi anaitwa Kioko. Kwa hiyo sasa hapa ni Komaroko, sio Komarock. So huyo mtoto alipolia kwa muda mrefu na mama akijaribu kumtuliza, all of a sudden mashini zote zikagoma, hazingeweza kufanya kazi. Backhoe, excavator, crusher, hizo zote hazingeweza kufanya kazi, zikagoma. So mwenyewe akajaribu kuzifanyia service, akaraumu pengine operators nini anawabadilisha, lakini yote ikaweza ku fail. Na kwa sababu ya hiyo huyu hata kama hakuwa mcha Mungu akaona hapa kuna nguvu ya kipekee iliyo hapa, akawaashiria hii maeneo na akaenda kwingine, na hiyo kuashiria na hiyo tukio iliyofanyika hapa ikaongeza imani ya Wakamba na ikavutia watu wengi kuja katika hii maeneo. Mtoto anaongea, mama anamtuliza, machines zimefail. So kwa hivyo hata wale hawakuwa na imani kwa huu mlima sasa wakaendelea kuwa na imani katika huu mlima.
Miaka 44 baadaye, padri kutoka Ufaransa akaripoti kuonana na Maria Mtakatifu kati ya saa 9 na saa 12 asubuhi.
Kwa Kikristo kuanzia mwaka wa 1971 mpaka 1978 Maria Mtakatifu alikuwa anaonekana pale pale tu mnaona picha ya Pieta. Alikuwa anaonekana kati ya saa 9 asubuhi na saa 12 asubuhi, na alikuwa anaangazia mwanga fulani katika maeneo haya. So 1978 parish priest yule alikuwa hapa, yeye mwenyewe alishuhudia na akapeleka ripoti kwa Bishop Urbanus Kioko, naye akamwambia dabariki hapo na uruhusu sasa, si Wakamba tu, wale wa utamaduni wanaombea hapo peke yake, uruhusu mpaka Wakristo wa Katoliki na waumini wa Kristo pia kuja kuabudu na kuomba katika huu mlima mtakatifu.
Mwaka wa 1985 kanisa likarithi eneo hili kutoka kwa familia moja iliyokuwa ikimiliki.
Ikafika ni 1985. 1985 ilikuwa ni wakati wa inheritance ya familia. Sasa familia walikuwa wanajiuliza, wazazi, ni nani tutagawia hapo penye matukio hayo? Watoto wanajiuliza, nani atakubali hapo penye matukio? Sasa better option ikawa kwamba ipeanwe kwa kanisa, nayo kanisa ikaikubali kupitia kwa Bishop Urbanus Kioko, nayo wakaitangaza kuwa shrine kama vile nilitangaza shrine ni nini hapo mwanzo. So kwa hivyo tangu mwaka wa 1985 hii maeneo imemilikiwa na kanisa Katoliki. Misa mingi zinafanyika hapa, watu wengi wanakuja wakilete mahitaji yao, mapadri wengi wametawaswa katika maeneo haya.
Mojawapo ya vitu vinavyochangia utakatifu wa sehemu hii ni maji matakatifu yanayoponya magonjwa, kuzidisha baraka na hata kusafisha roho kwa kuleta amani.
Wakati watu wako wachache kati ya wiki, wanachukua hata 40 liters. Lakini leo tukiwa watu wengi, ndio tunajaribu kuweka kipimo ya hiyo maji ya baraka ili isikwishe wengine wakose. Na hapa mtu hatosheki kama haridhiki kama hajapata hiyo maji ya baraka, kwa sababu hiyo maji ya baraka iko na kinga. Mtu anajibariki nayo, anabariki mali yake, iwe ni mjengo wake, iwe ni mimea yake, au ni biashara yake, au ni mifugo yake, hata inatumika kwa kukunywa.
Isitoshe, idadi kubwa ya rosari huachwa kwenye madhabahu haya kama njia moja ya kuunganisha nyoyo za waumini na Bikira Maria hata watakapoondoka kanisani.
Kuna wale wanaamini kwamba hii rosari yake ile anakuwa naombea, anaomba nayo, akiiwasha kwa shrine, hiyo inamuwakilisha yeye, anaenda kimwili, lakini kiroho ako hapa kwa shrine, ni kama anaendelea kuomba hapa kwa shrine. Tuko na muombezi mkuu ambaye ni Maria Mtakatifu. Tunamkabidhi hayo maombi yetu, anayapeleka kwa mwanaye. Kumbuka pale Kana aliombea bwana na bi harusi, akawaondolea aibu wakati walipungukiwa na divai. Kwa hivyo tunakuja na mahitaji hayo yetu yote, tunayaandika pale, tunaweka toleo yetu ndani na tunakabidhi Mama Maria. Mama Maria ako na uwezo wa kusoma mahitaji yetu yote. Na tena Mama Maria ni mama wa Wakristo, mama wa mapadri. Kwa hivyo baada ya kukabidhi pale kwa Mama Maria, kutoka hapo mimi director ninaenda ninatoa pale, ninasoma hayo mahitaji yako, ninakufanyia misa.